Ndio maana utafiti umeonyesha matajiri wakubwa katika nchi za kimagharibi hawana ma TV kwenye majumba yao. Pili, simu inawekwa pembeni, yani anaitumia wakati anahitajia. Kuna orodha hata naweza kukutajia baadhi ya watu, akiwemo yule Yuval Noah Harari, anatizama ndio mufakiri mkubwa wa kimagharibi sasa hivi, hana smartphone. Anasema wanaishi vipi huyu shamba? Lakini mbali na kupata mambo mazuri tunayapata, lakini usipoangalia mtu mzima unaharibikia ukubwani kupitia vyombo hivi. Sio anasema usiharibikie ukubwani kama boga, unaharibikia ukubwani Sheikh, kupitia vyombo hivi. Lazima uwe na self control, udhibiti wa nafsi. Utaona mtu mzima amekaa tu nini, hakika imekwisha bado niekee, anamuita mtoto, anakesha Sheikh, anakesha Sheikh. Ujana wake na utoto wake wote anaomalizia kwenye simu, anafanya qadha kwamba hakuwahi kupitia huko, sasa vimemjia ghafla vyote, mafaili yote yamemjia, sasa anamwambia yale yote uliyoyakosa yako hapa. Mtu mzima anaharibika. Kwa hivyo, na dunia imetupeleka huko tuharibike shekhe. Tukishashughulishwa na mambo hayo, wenye malengo yao wanapata nafasi ya kupenya, wanakwenda zao. Na dunia imefanya hivyo, ikashughulisha watu na mambo ya ovyo ovyo, alafu wenye malengo yao wakaendelea na safari, wakafikia malengo yao.